Wapendazaji UmojaRadio, karibu tena kusikiliza Journal Mmbondo kutoka hapa UmojaRadio nchini Uholanzi, au tuongelee kwamba ni kandarasi au gazeti Mmbondo kutoka hapa. Kumbuka kwamba tunapatikana kwenye umojaradio.nl, bila kusahau kwamba kandarasi hii pia inatoka pale Namibia. Wasiliana na muhusika kwa jina la Trone Mwanzu kwa Facebook au pia mfuate kwenye email tronemwanzu@yahoo.co.uk. Karibu tena mpenzaji, tukienda kuanza moja kwa moja na ukurasa kutoka hapa. Ukurasa wa kwanza kwenye Journal Mmbondo ni pamoja na habari ya Wanyarwanda waliofukuzwa Tanzania wakaja moja kwa moja kujisalimisha katika Katanga huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye ukurasa wetu wa pili, kumrazi pale, tutaongelea kuhusu habari ya kifo ya Colonel Ngomanya kutoka pale Fizi Kilembwe, na habari ya tatu tutawaletea habari kuhusu kuchimbwa oro madini na kampuni ya Kasa Mining. Habari nyingine mpenzaji ambayo itakuwa kwenye orodha yetu pale ni pamoja na mgomo wa walimu huko Fizi, bila kusahau habari yetu ya mwisho kwa siku ya leo tutaongelea mwanamuziki wa nyimbo za Injili kwa lugha ya Kibembe kutoka pale South Africa, Kado John, na kibao chake cha Tondane. Moja kwa moja ungana nami Emmanuel Clovis. Tukienda kuanza na habari kamili kutoka hapa kwenye Journal Mmbondo, bila kusahau kwamba unaweza kuwasiliana na mhusika wa Journal Mmbondo kwa jina la Trone Mwanzu kwenye Facebook au wasiliana naye kupitia email kwenye tronemwanzu@yahoo.co.uk. Kundi la Wanyarwanda ambao walifukuzwa kutoka Jamhuri ya Tanzania waliingizwa katika Kivu ya Kusini kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zaidi ya ng'ombe 6,055 zimeonekana kwa sasa katika sehemu ya mji wa Kigongo, kilomita 7 kusini mwa mji wa Uvira katika jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa raia na wapelelezi katika mji wa Kiliba upatikanao kwenye kilomita 27 kutokea mji wa Uvira, ng'ombe hawa ni wa wakulima wa Wanyarwanda ambao walifukuzwa hivi karibuni kutokea wapi hapo Tanzania. Inasemekana kwamba wanyama hawa wamevuka mpaka wa Burundi na Kongo kupitia mji wa Kiliba na kuelekea jimbo la Katanga. Ng'ombe hao pia wote walionekana kabisa hadi Jumanne saa 6 mchana katika soko ya Kigongo kusini mwa mji wa Uvira. Kwa kufikia Katanga walipaswa kupitia tarafa la Fizi. Ila kwa utafiti mwingine pia habari mjini Kigongo inatoa taarifa kwamba mapigano yaliyotokea baadhi ya jeshi la FARDC mwishoni mwa wiki iliyopita katika kundi la wanamgambo wenye silaha la FARDC ulizuia maendeleo ya mifugo na hawa kupita katika eneo la Fizi. Kwa sasa ikumbuke kwamba ni mwaka mmoja na zaidi, ng'ombe zaidi ya 7,000 wameondoka mabonde ya Ruzizi kutafuta malisho katika jimbo la Katanga, alisema Kijanda Lurege. Na kwa mwalimu mmoja mpenzaji ambaye hakutaka jina lake litajwe, alisema kwamba aliona ng'ombe au pamoja na Wanyarwanda wakiingizwa moja kwa moja kwenye hatua kuingia kule Milembwe kwa sirisiri, ili baadaye wasemekane kwamba wao ni waraia wa Kongo. Basi tukianza kwenye ukurasa wetu wa pili pale, mpenzaji, ni Emo ya Mmbondo wanayo masikitiko makubwa kumpoteza shujaa wa vita Kolonel Nyange Godefroid Ngomanya. Kifo kimetokea mjini Bukavu na saa 11 jioni, na marehemu amegonjwa muda mrefu, alipelekwa nchini India kwa matibabu, lakini alirudia bila mafanikio na kupoteza maisha baadaye. Ukiangalia kwenye historia ya marehemu Kolonel Godefroid Nyangie ambaye ni Ngomanya, alizaliwa Paala, sekteri ya Lulenge mwaka 1965 na alianza kazi ya kijeshi. Alikuwa mlinzi wa Rais Mzee Laurent Kabila Pahewa Bora, wakati mzee akipiganisha hayati Rais Mobutu mnamo mwaka 1965 mpaka wakashindwa na mapinduzi wakakimbia.
Kufika mwaka wa 1996 wakati wa vita ya mapinduzi kati ya mahayati wote wawili, yani marais Mobutu na Mzee Kabila, akaanza tena kazi hiyo ya jeshi. Mwaka 2004 mpaka 2007 alikuwa komanda wa 112 Brigade pa Kilembwe, 2007 2010 komanda Brigade pa Uvira, 2010 mpaka wakati alipofariki samani alikuwa komanda wa sekter. Mtazamaji, tukielekea huko huko tena kwenye habari za Fizi Itombwe, tangu mwaka wa 2009 kampuni ya kuchimba dhahabu ambayo itwayo Kasa Mining imekuwa ikichimba dhahabu katika Afrika, jimbo la Kivu Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kampuni hii iligundua na kuweza kufanya kazi ambayo imeendeleza zaidi ya mapato ya dhahabu rasilimali za milioni 1.2 katika eneo ya Achanga na Mlima ipatikanayo sehemu jirani kilomita 2 kutokea mji mdogo wa Misisi. Lakini watu walipokuwa wakimsubiri Guverneur Chichambo ambao mwezi huu wa 6 uliopita mjini Misisi, raia wa Misisi waliandamana na kuchoma moto sehemu mbalimbali barabarani ili kupingana na kampuni ya uchimbaji wa dhahabu hiyo Kasa Mining. Lakini baada ya kikao kumalizika, baadhi ya serikali akiwemo waziri wa madini wa Kivu ya Kusini, wakuu wa tarafa, wakuu wa jimbo, pia raia wote wameona kwamba Kasa haiwezi kuchimba dhahabu tena pa Misisi. Na ndio maana raia wenye hasira waliamua kungoa mabango ya kampuni hiyo popote pale alipokuwa. Na kwa hali hii pia makamu guverneur wa Kivu ya Kusini na administrator wako wa tarafa la Fizi hawakufika Misisi, walishia Lulimba kwenye kilomita 12 na mji wa Misisi kutokana na usalama mdogo uliokuwa asubuhi. Moja kwa moja tukielekea huko tena Fizi kwenye mgomo ambao ulifanya walimu waliokuwa wakidai mshahara wao wa mwezi wa 3 na wa 4. Walimu hao wa shule la tarafa la Fizi katika Kivu ya Kusini walifanya mgomo mwezi uliopita wakidai mshahara wao wa mwezi wa 3 na wa 4 ambao walikuwa walipwi. Walimu hao ambao waliomba kwa hasira huku wakisema kwamba wataingia kwenye mgomo baridi ikiwa mshahara wao hautalipwa. Katika kesi ya ukosefu wa malipo ya mshahara wa mwezi wa 3 na ule wa 4 kabla tarehe mwezi wa pili wa 5 wa 2016, Caritas ambao hao wanasimamia ulipaji wa walimu itakuwa na jukumu la matokeo yote ambayo yatakayotokea katika mgomo huo, alisema Julius Osombo Lubunga, msemaji wa walimu Fizi. Na habari zaidi kuhusu walimu na kampuni ya Caritas italetwa kwenu katika journal ya mwezi ufuatao.
Ungwelele mano bayaya.
Asante sana msikilizaji, unasikiliza kibao hicho ndo jinsi kinavyoanza tena, ni cha kijana si mwingine Kado John kutoka pale South Africa, Cape Town, ambaye anatuma kibao chake kwa lugha ya Kibembe to ondane, yani tupendane kwa lugha ya Kiswahili, akiita Wabembe wote kwa kuwa pamoja, maana kuna misukosuko zaidi kati ya Wabembe, na kibao hichi kweli ni kibao kinachoita Wabembe wote wakishirikishwa kabisa kuwa pamoja na kumwomba Mungu ili wapendane wao kwa wao. Kwa hiyo msikilizaji, nakualika tusikilize kibao chenyewe, lakini kwa siku ya leo na ndio kwa sasa naenda kuwaaga kwamba nimeshukuru kwa kuwa pamoja nami. Basi endelea kusikiliza UmojaRadio na kibao hicho kinakuja, Kado John Toondane kutoka hapa Cape Town.
Bela ya ilwa, bela ya ilwa omule baleka bilongo byose.
Toba meno ibalo ibalo bole neno kamba naye obesolyo bimwene tole bechu bose byowa ole obe mbaga ineno lalela chane ndimbako nisole chamake wa omwali milonde likecha ya kenda tobishika tobishika ulalondo wetu yeye enda taele na mwakole. Tomwibelela inge bechu tole bana ba abecha bayaya basumba. Tomanye bechu tole longo ya bamwikolo. Longe tomanye nibo kweto mwikolo wasoaka. Na wabwake bosasa ota. Inde tokole bitole nebyo byasona. Losombo, lokambo, loshito ana. Na twake anyibwe. Naombe abaelele. Ese ya mwikolo ya beelwa babekalo. Babekalo bale bale bakakelwa mabe na ombeshi etabechu twamana malongo furahisha eto ya olelwa banyaeyo. Ese ya mwikolo ya beelwa babekalo. Babekalo bale bale bakakelwa mabe na ombeshi etabechu twamana malongo Mmbondo toya ole Filipe yo. Abene tondane bechu babolo obene tobeite bana ba Israeli, bana ba Israeli babele ya bolemo ilwa na bita tobe mo babene oh ekyonge muselecho ba ochu Elisha ndele ilondo dunia mwene bito lobande awilo onche msiangu a ochikakozi lo ondo wa ekyoko bwele mi o obachubeyi.
Ninachokwambia ukisikia ukisikii. Maana yangu ni kwamba kuanzia leo mimi na wewe basi.
Yesu ni Bwana. Haleluya. Twende, twende. Yesu ni Bwana. Twende, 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 twende.